Hatimaye klabu ya Young African Yanga imeshatangaza jezi zao mpya ama uzi mpya ambao utatumika kwenye mashindano, na Young African tayari wameshabainisha jezi ambayo itatumika kwenye mashindano ya nyumbani, lakini pia jezi ambayo itatumika kwenye mashindano ya away, lakini pia imetambulisha third kits, jezi ambayo itakuwa ni kama ya ziada endapo Young African watakuwa wanasafiri ama matumizi mengine ambayo wameyasema tunaenda kuyatangaza hapa hapa Tubone Media. Cha msingi ni ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Mtandaoni kumeripuka, Young African wameilipua mtandao baada ya kutambulisha rasmi jezi zao ambazo watatumia kwenye msimu mpya wa mashindano 2026 2027. Sasa wewe unayetutazama hakikisha umebonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zingine kutoka kwetu. Sasa leo moja kwa moja tunaenda kwenye klabu ya Young African ambapo rasmi sasa imetangaza jezi zao mpya kuelekea msimu mpya 2026 2027, na tumeona Young African wamezindua jezi ya aina tatu, jezi ya kijani, jezi ya njano, lakini pia jezi nyeusi. Lakini zote hizi jezi zina matumizi yake. Tunaanza na matumizi ya jezi ya kijani. Ndiyo jezi ya kijani hiyo ambayo imezinduliwa na Young African ndiyo jezi ambayo itakuwa inatumika kama home kits, yani kwenye mashindano ya nyumbani, yani nyumbani ya NBC Premier League yote Young African atatumia jezi ya kijani kama home kits. Lakini jezi nyingine ni jezi ya rangi ya njano. Yes, jezi ya rangi ya njano hii ambayo itatumika kama away kits, jezi ambayo Young African watavaa wakiwa wanaenda ugenini, ambapo Young African wanashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo basi wakiwa wanatoka kuelekea ugenini watakuwa wanatumia jezi za njano, lakini jezi zilizobaki ni jezi nyeusi. Hizi jezi ni third kits, jezi za matumizi zingine endapo Young African watakuwa wanavaa, ambapo watakuwa wanasafiri kwenda kucheza na timu fulani, au matumizi yake muda mwingine yanakuwa ni pale Young African wamefika kwenye uwanja especially away, ambapo wanakuta timu wanaocheza nayo inafanana rangi sawa na jezi za Young African, basi jezi nyeusi ndizo ambazo zitatumika. Young African watavaa jezi nyeusi ambazo ni jezi zao za ziada. Ndiyo, ni uzi mkali sana wa Young African. Ukianza kuangalia material waliotengeneza, uzi ni mzito, unameremeta na lakini pia unavutia, mashabiki wengi sana wameusifia. Lakini wewe shabiki unatuambia, je, wewe unaona ni rangi gani ambayo Young African wamepiga kweli kweli, yani wamepatia vilivyo? Tuambie ni rangi gani, drop comment hapo chini, lakini pia utuambie wewe umeipenda jezi gani, tuambie hapo kwenye comment. Usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, bye bye.